Salamu mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa Simba Sport Club Mwarabu. Mwarabu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kwema.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah, Allah karimu.
Viporo havichachi, safari imetumia friza gani kuvihifadhi viporo vyenu?
Friza yenye uwezo ambayo haipungui gesi wala umeme ukikatika automatic generator linawaka. Kwa hiyo hakuna dalili ya kiporo kuchacha.
Hakuna hata kimoja.
Hakichacha hata kimoja.
Vyote vimekaa mahali pake.
Na kilichobaki ni kimoja tu. Ndio kilichobaki cha KMC.
Cha KMC. Tuanze hapa, Jean Charles Ahoua, MVP wa Cote d'Ivoire wa Ivory Coast, amedhamiria kuchukua kuutaka na MVP wa ligi hii msimu huu.
Ni swala la muda, yani kila kitu kishakamilika. Ni kukabidhiwa tuzo tu. Hakuna namna anakosa tuzo MVP Jean Charles Ahoua. Na huu ndio msimu wake wa kwanza, hajazoea ligi, hajazoea mazingira, hajazoea vyakula. Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwake msimu ujao.
Msimu wa kwanza anafanya balaa kama hili, balaa zito.
Katika ligi ngumu, katika ligi ambayo haijaizoea mgeni, hadi sasa hivi ndo top scorer. Alafu ni kiungo. Maseka wapo, yeye anaongoza kwa magoli. Kwa hiyo ni bahati, yani ni bahati kwa upande wetu kuwa na yeye.
Kumekuwa kuna asiri gani hapo? Ukija ukaangalia hata msimu uliotamatika MVP alikuwa ni Aziz Ki, naye ni kiungo, alikuwa top scorer, akawa kuna siri gani hapa ambayo viungo asilimia kubwa ana perform sana kuliko mastriker?
Sitaki kulizungumzia hilo ambalo alinihusu, mimi nazungumzia hili linalotuhusu sisi. Jean Charles Ahoua ni specialist wa mipira iliyokufa. Yaani kuna watu walipita wakina Zinedine Yazid Zidane, wakina David Beckham na Juninho Pernambucano. Hao watu walikuwa ni miongoni mwa na Andrea Pirlo, nisingemtaja ya huyu ningepata dhambi ya mpira. Yaani hao watu walikuwa ma specialist wa mipira iliyokufa. Mwaka 2004 2000 na ngapi ilikuwa inachezwa mechi ya Euro, Ufaransa na Ureno. Dakika za jioni wale, yani hadi zile za nyongeza zilikuwa zishaonyeshwa. Wale Ufaransa wakapata penati. Zinedine Zidane akachukua ule mpira kwenda kuweka pale kwenye penalty arc ya kupiga mpira. Luis Figo akavua jezi, akawa anatoka zake anaenda zake kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Baadaye kwenda kuhojiwa akasema yule, yani alienda kuhojiwa kwa nini ulikuwa unatoka na mpira ushaisha. Akasema lile pigo linaloenda kupigwa nilikuwa ni pigo la mwisho katika dakika ile. Yani hata angefunga angekosa mpira kwa umeisha.
Kwa umeisha.
Na yule aliyechukua mpira kwenda kuweka sehemu ya kupigia ni moja kwa moja mpira ulikuwa umeisha rasmi. Hakuna mtu akukosa.
Kama Ahoua sasa.
Kama Jean Charles Ahoua, kuna mwamba mwingine alikuwa yuko Lyon ya Ufaransa, anaitwa Juninho Pernambucano. Huyo ni Mbrazili. Huyo faulu free kick kwake ni penalti. Yaani watu ikitokea free kick nje ya 18 tayari mashabiki wananyanyuka wanashangilia.
Wanafurahi.
Alikuwa na shoot power, anakuwa na nguvu ya miguu, alafu alikuwa na target sana yani kwenye kupiga mipira. Sasa mtu anakwambia Jean Charles Ahoua so namba 10 mzuri kwa sababu anategemea sana, ile ni kazi watu wanakaa wanasomea. Wewe kiungo wako anayetaka kupiga chenga, kupiga kanzu katusaidia nini?
Hana msaada wote.
Lakini goli lake moja ile la free kick timu iko finali. Kwa hiyo wao wasiangalie kanzu na tobo, sisi hazina msaada kwetu. Viungo wao washapita wengi. Sisi tunataka kiungo wa namna hii.
Yeye mnaangalia namba.
Sisi tunaangalia namba, tuangalie mbwembwe. Kwenye namba soka la mbwembwe lishapita.
Soka la mbwembwe
Wakina JJ Okocha washacheza sana kipindi hicho. Unampiga chenga hadi kipa afu unarudi tena nyuma. Haisaidii kitu kwa soka la sasa hivi. Soka la sasa hivi ni mbinu. Weka mpira pale, na siku zote anaweka mpira pale ndo anachukua mshahara mkubwa.
anaweka mpira kambani.
Anaweka mpira kambani siku zote ndo ananunuliwa kwa bei kubwa na ndo anachukua mshahara mkubwa.
Mutale Budo Messi, wanamuita Mutale Budo Messi. Kafunguka.
Mutale anataka mkataba mpya. Mutale naona ashachungulia hapa akaona anaachwa. Sasa anataka mkataba mpya, yuko fomu. Yaani yuko fomu kweli kweli.
Yuko form.
Na kama angeanza hivi toka ligi inaanza, sidhani kama angekuwa mchezaji wa benchi. Hii rotation inayofanyika hii mechi kwa nyingi mfululizo imemjenga sana.
Imempa kitu Mutale.
Imempa kitu. Wewe umeona hata jana kacheza Okejepha, kazima fresh yani. Yaani kila mtu anayepewa nafasi anaitendea haki.
Kila mtu anapewa nafasi kwa Simba Sport Club sasa hivi.
Anaitendea haki. Kwa Simba Sports Club kila mtu anayepewa nafasi anaitendea haki, kwa sababu Hakuna, hawajapishana ubora sana, ni game time tu. Yaani ukiwa unacheza unarudisha confidence. Kwa hiyo ukiwa na confidence lazima utafanya vizuri.
Umemwona Ateba, lakini Ateba watu wanaanza kuingia na ukakasi. Nafasi 10 anatumia nafasi 2. Ateba Mbida, Lionel Christian Messi.
Msimu wake wa kwanza ana goli 12. Yeye alituahidi bwana mimi nitafunga goli 15. Katika ahadi yake tunamdai goli 3. Na pengine kama kutakuwa na wachambuzi wanaotafuta goli bora la msimu wakatumia vigezo na haki wakakaa wakatuliza kichwa, shughuli ishaisha jana.
Goli ishapatikana.
Ishaisha jana shughuli. Mbele ya msitu wa mabeki kama watatu wanne, unaenda unakevu anapotagia njiwa kule juu. Shughuli ishaisha, labda tu waamue wao wenyewe.
Mbona haya anafungwa sana hata upande wa pili
Na nani kafunga? Nani kafunga? Nani kafunga kwenye mazingira yapi? Nakwambia kuna mabeki kama wanne walikuwa mbele yake, akafenti, akachekecha, alafu akaitafuta engo. Wewe unajua njiwa anapotagia?
pale kabisa.
Kwanza banda la njiwa likaagi chini. Siku zote banda la njiwa linakaaga juu. Utakuta gorofani au kwenye nyumba inajengwa juu kwenye kona hivi. Ndio kule alipoitafuta engo. Nani aliyefunga lile goli? Wewe utasema Bwenzi, Bwenzi ile kapopoa, kabahatisha. Na kama ukisema Bwenzi, Bernard Morrison alikuja kufunga mechi na Namungo.
Na Mungu wewe.
Na goli lile alikuwa goli bora la msimu. Ufundi umepigwaje ule mpira? Umefungwa kwenye mazingira yapi? Wakiamua kutenda haki, Ateba goli bora la msimu.
Tunaweza tukalipitisha ile ndo goli bora la msimu, manake upande wa pili wanasema nyie ndo mnapendelewa sana.
Tunapendelewa kwa vipi?
Mnapendelewa kuanzia maamuzi, vitu vingi wanasema mnapendelewa sana sasa hivi Simba.
Aunge mention kitu gani tulipendelewa ili tuwaonyeshe na wao wanapendelewa kwenye kitu gani?
Tuanze kwa waamuzi.
Waamuzi wamefanyaje?
Waamuzi asilimia kubwa wanalalia, wanaegemea kwa Simba sana wakicheza na hizi timu ambazo za madaraja ya kati.
Waamuzi hao hao ndo walifunga goli la mkono refa akaita kati. Waamuzi hao hao Hamisi Tambo alipokea mpira na mkono akaenda akafunga, akasababisha sisi tukavunja viti. Waamuzi hao hao na bodi ya ligi walichezesha msimu mmoja Yanga akawa na mechi mbili za nyumbani.
Mechi mbili.
Mechi zote mbili kacheza nyumbani. Mechi na Ndanda, Yanga katangaza ubingwa, Ndanda ikaahirishwa mechi yake atoke kule Mtwara aje kucheza Dar, ili mradi Yanga sherehe zake za ubingwa zifanyike nyumbani. Sawa. Waamuzi hawa na bodi ya ligi, dirisha la usajili lilifungwa na lishakamilika tayari, wakaenda wakawaombea kwamba sisi ndo tumefanya uzembe, hatujatuma majina ya wachezaji wa Yanga ili Tuila Kisinda acheze Yanga, akakatwa Kambole dakika za majeruhi, Tuila Kisinda akasajiliwa TFF akawapigania akacheza Yanga. Na Tuila Kisinda tukaambiwa akaenda Uganda, kumbe alikuwa kwa Avic Town. Yanga sio timu ya kuonewa, wala sio Yanga sio timu ya kupendelewa. Waseme wengine, sio yeye.
Kwa hicho wanachokililia tafsiri yake ni nini? Au ubaya ubwela ndo unaingia?
Ubaya ubwela wanafanya kazi. Ubaya ubwela wanafanya kazi. Lakini Yanga ndio timu inayopata favor kubwa sana kwenye ligi yetu. Ndio timu inayopendelewa kuliko timu yoyote kwenye ligi yetu. Wao ndio wanajiita waliopigania uhuru.
Wapigania uhuru.
Wao ndio wananchi. Kuna mwananchi akaonewa akakubali.
Wanaona sio haki sasa hivi kama wananchi wao hauonekani kwenye nchi.
Kwenye kitu gani sasa? Umeshaenda kushtaki, umeshindwa, umeambiwa rudi huku. Sasa unaonewa kitu gani? Kama kule ulikuwa unaonewa si haki yako ungepewa kule.
Angemalizana nao kule kule.
Bwana, watafute sehemu walipojikwaa, wasiangalie walipoanguka.
Watafute sehemu
Walipojikwaa, wasiangalie walipoanguka. Ndio maana hata vigezo vya kuwa rais wa nchi hiyo atakiwa uwe na miaka 40. Ushaelewa? Pale kuna madogo janja wengi sana wamewekwa, yani hawana hata busara.
pale Young Africans.
Pale nyuma mwiko kuna dogo janja sana wamewekwa, yani hata busara hakuna. Yaani wanajiamulia tu kama kikundi cha vikoba. Huyu akiamka anasema lake, huyu akiamka anasema lake. Waangalie walipojikwaa, wasiangalie walipoanguka.
Kwa haya matokeo kweli watakuja? Maana yake mnawaogopesha.
Sisi tunachoomba waje, kwa sababu hadi dakika hii wao ndo wana advantage ya kubeba ubingwa. Kama watashinda mechi zao zilizobaki na sisi tukashinda mechi zetu zilizobaki, watatupita kwa pointi moja. Kwa hiyo ina maana wao matokeo mawili atawabeba, aidha sare au washinde. Na sisi tuko razi wachukue kombe, wakabidhiwe kombe, lakini kwa sharti moja tu, wamkabe Mpanzu kama wenzao wanavyomkaba.
Wamkabe,
Wamkabe Mpanzu kama wenzao wanavyomkaba. Yaani kikombe cha Mpanzu na wao wakinywe kama wenzao wanavyokinywa.
wakimkaba tu Mpanzu.
Wakimkaba tu kombe wapewe, hata tukishinda sisi.
Hata tukishinda sisi kombe wapewe, lakini wamkabe Mpanzu.
Kombe wapate testa ya Mpanzu.
Tuko razi kabisa wapewe kombe, lakini kwa sharti la kumkaba Mpanzu tu.
Wenyewe wanasema hiyo tarehe 15 za ndani yasemekana wanaomba friend match na Lion Sport kutoka pale Rwanda.
Kwa hiyo kombe hawalitaki.
Sio tutakuwa wameshachukua kombe na
Kombe unalichukua wewe, umesha kuona wapi ligi haijakamilika mechi ukapewa kombe? Ushawahi kuona ligi ya Uingereza mechi 38? Ushawahi kuona bingwa Liverpool zikashatangaza bingwa?
tangaza ubingwa.
Hatomaliza mechi alizobakisha.
Lazima amalize.
Lazima umalize mechi ndio ukabidhiwe. Umewahi kuona wapi ukapewa kombe umecheza mechi 29 na mechi utakao ucheze 30? Hakuna iko kitu.
Wanaamini ile mechi yenyewe imeishia juu juu.
Kapewa nani pointi kama mechi ya juu juu? Goli kafunga nani? Pointi kapewa nani hiyo mechi kama mechi ya juu juu?
Hawaijui wenyewe.
Sasa sisi tutaijua, sisi tutapeleka timu na mechi commissioner atakuwepo, marefari watakuwepo, zitasubiriwa dakika 15 kisheria, zitapulizwa firimbi tatu, mpira umeisha, tunachukua pointi 3, goli 3, na hizo goli tutampa Jean Shawa ili awe mfungaji bora wa Simba Sports.
Unaamini Young Africans asipopeleka timu ana uwezo kukata alama 15? Hilo naliamini Mwarabu kutokana na ukubwa wake Young Africans kwenye nchi hii.
Mchana kweupe tumbuzi anakula majani. Tena kwenye hilo mimi naomba TFF na bodi ya ligi wasivibebe hivi vilabu. Yaani kila mtu apambane kwa hali yake. Yaani kusiwe na siasa sana kwenye hivi vilabu. Wewe umekosea ili iheshimike, jijengee heshima. Hapa ndo pa kwanza. Wewe umekosea, fata sheria, kaa pembeni. Manake hizi fair fair, ujue unapompa mtu rushwa au unapomfanyia mtu fair fulani, mwisho wa siku atakuja kujua ni haki yake. Umeshaelewa? Yaani unamfanyia mtu fair, bwana kachelewa kazini au kakukamata trafiki, unamuungia buku mbili. Kesho akikuandikia cheti utamwona mkuda, kumbe anatimiza wajibu wake.
Wajibu wake.
Ule aliyokuwa anakufanyia ni fair. Wewe fair sasa unaiona ni haki yako. Umeshaelewa? Kwa hiyo kubebwa kwa Yanga na Simba zile fair walizokuwa wanapata sasa hivi wanaona ni haki yao. Kwa hiyo wanaota mapembe.
Haki yao kupata.
Kwa hiyo sasa aliota mapembe aongezewe na mkia sasa.
Hata mapembe ndio wanachokitaka.
Aongezewe na mkia. Ndio anachokitaka. Yaani kilichobaki kuongezewa mkia tu.
Hapo kwa Young Africans pengine kwa kama wamepoa hivyo wamekuwa kimya, mnatamba mjini sasa.
Sasa wewe wataachaje kupua na kati ya Teba anafanya balaa, Jean Charles anafanya balaa, Mpanzu ndo habari ya mjini. Yaani wao walichokuwa wanategemea katika hivi viporo vinne tulivyocheza, tumebaki kimoja. Katika hivi viporo kama tungepata sare au tungepoteza mechi moja, ungewasikia wanatoka mbele tunacheza.
Tunacheza mchezo.
Lakini sasa kila ukiangalia dalili hata ya kupata goal offside timu inahangaika. Wanaona hapa sisi tusimamie hapa hapa hatuchezi.
Tusimame hapa hapa.
Tusimamie hapa hapa. Yaani wao mategemeo yao sisi tuangushe pointi, tupate sare au tufungwe. Kesho asubuhi tu wanatoa bango lao tunacheza.
Tunacheza taarifa kwa umma.
Mapema tu.
Ulimsikia Msukuma, lakini tumalize na Msukuma ana hoja kwa kile ambacho alichokiwasilisha bungeni juu ya hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi ambalo limefika bungeni.
Ana hoja na Karia kashajibu hoja yake kwamba yeye anataka ripoti ya uchunguzi. Ripoti ya uchunguzi haiwezi kutolewa kwa sababu kuna timu B tayari ilishapeleka malalamiko kwenye mamlaka nyingine ya husika. Anapotoa ripoti pengine uchunguzi au ile kesi ikawa tayari imeshavurugika. Asubiri kwanza wao wataamua nini. Watarudi watacheza au hawachezi. Itakapofika muda huo hadi mechi inafika watacheza na Rayon Sport au wacheze. Unajua kuna mambo mawili hapa. Hapa wanaweza kawa wanafanya janja janja. Wanacheza na akili za watu wa Simba Sports. Kumbe watu wa akili za watu wa Simba Sports tayari ni waelewa. Ni wamesomea Cuba. Wanaweza wakasema wachezi, alafu ile tarehe wakaja kutusurprise waje uwanjani.
Waje uwanjani.
Sasa iko kitu sisi tumeshajiandaa nacho.
Mmejipanga.
Kwa hiyo waje wasije, mvua inyeshe jua litoke, sisi tutaenda uwanjani. Kama wanataka kombe lao waje wamkabe Mpanzu, chukueni kombe lenu, tuko razi kabisa. Yaani shida yetu sisi wamkabe Mpanzu tu.
Basi.
Yaani haiwezekani, sijui yule beki mbili wa Pamba anaitwa nani jana?
Nani?
Anaitwa nani yule?
Ismail ya nani sio nani?
Yaani mabeki wote na viungo wote wamkabe Mpanzu, alafu wewe tuambie Israeli Mwenda na Kibwana Shomari mkabeni kwanza alafu chukueni kombe.
Wachukue kombe lao.
Labda waliibe. Wakimkaba, labda waliibe.
Okay, shukrani.
Karibu tena.